Murua alinyauki linanyeshewa na mvua.
Weka.
Hey, hey. Mwezi najua, navokupenda mbona baby unajua. Hey, hey, hey. Oya, I'm a still melody, my baby gana kupenda wewe. I wanna marry you because I love you. I wanna marry you baby. Ah, bakonde bange banjikele ube inose.
Ah.
Baende bange banjikele ube inose. Bakonde bange banjikele ube inose. Wendo misezi wangu. Ah.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Hey, mambo vipi? Mambo ni aje? G Glory Gina tena kwenye Moz Public TV. Kama ilivyo oda ni kukuletea vifurushi ambavyo unavipenda na uvipendavyo. Moz Public TV, sisi ni sisi, kukuletea vile vitu ambavyo vitakufurahisha na pia vitakufanya wewe usitoke kwetu. Kama huja subscribe, nenda mjini YouTube ka subscribe, like and comment. Then usisahau kushare kwa wale uwapendao ili nao wapate vile unavyovipata. Moz Public TV, sisi ni sisi. Na leo bwana, kwenye Moz Public TV nakuletea msanii wetu pendwa Bobo au Bob, wengi wanapenda kumuita Bob kutokana na yeye mwenyewe atatuelezea kwa nini Bob na baadhi ya vitu ataeleza, lakini pia na maswali yangu kadhaa ambayo atakufanya wewe uendelee kukaa na mimi. Moz Public TV, sisi ni sisi. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Bobu kama Bobu. Hiyo Bobu ndo nini yani?
Bobu ni jina la kazi. Ndio.
Yaani wewe binafsi unaitwa nani?
Mimi naitwa Edifonse.
Elifonsi.
Edifonse.
Idi. Idi Fonsi, yani ni jina moja.
Mimi naitwa Edifonse.
Maana najua Idi ni moja. Fonsi.
Kuna ufupi ule mtu anaweza kuwa anaitwa Idi. Yaani mimi naitwa Idefonse. Idefonse maana kwamba naitwa Idefonse. Ndio.
Bobu, una muda gani kwenye sanaa ya muziki? Kidogo umekuwa ni msanii ambao unatikisa.
Yeah, sasa hivi naelekea kueneza miaka miwili. Nahisi mwezi wa 11 naweza nikaeneza miaka miwili. Ndio.
Miaka miwili. Uko vizuri sana. At least unatikisa, maana kuna wasanii chipukizi ambao wana miaka miwili miwili na nusu mmoja, wakisikia Bobo kidogo wanajua hili jina bwana, huyu jamaa hapana.
Lazima ujue akitajwa Bobu lazima ujue ni mtu gani. Yes.
Bobo, mimi kuna vitu nataka tuzungumze kidogo kulingana na maswali ambayo tumepata Moz Public TV kwamba about this inayotembea hapa, wewe na kina Gatuso nani? Yeah.
Yes.
Kulingana na zile shutuma ambazo unaweza ukanielezeaje hiyo imekaaje?
Yeah, imekaa kama ulivyoiona kwa sababu hakuna gisi nieleze wakati kimejieleza chenyewe. Yeah. Kitu kama hiko.
Watu wanatamani kujua. Moz Public TV pia na watazamaji wake tunahitaji kujua kwamba je, ni bifu fulani mko nayo au kuna namna fulani hivi ambayo either hatujui hapa behind kuna nini kimejificha.
Behind atakuwa anajua mwenyewe, lakini sijui kama kuna kitu kimejificha. Sema tu ni zile, unajua kwenye utafutaji kila mtu anatafuta kwenye njia yake, sawa? Na hapa kidogo ni watu ambao wako famous. Basi ukiona jina lako linatajwa kwenye vitu fulani ili viende, basi ujue kwenye jina lako kuna ugali wa watu wengine, sawa? Kwa hiyo naweza nikasema tu behind hakuna kitu, tuseme tu ni kazi yake ambayo ilimtuma kufanya vile na akakamilisha kazi yake.
Kwa hiyo yani hakuna changamoto yote ambayo either labda nani mnakwazana, yani hakuna
Siamini kama ipo, pengine aitengeneze mwenyewe, lakini siamini kwa sababu mimi sinaga utofauti na watu, sawa? Kwa tuseme tu ni kazi yake ambayo ilimtuma afanye vile, lakini kwenye marumbano au shutuma fulani hiyo haipo.
kwa wote. Sasa wewe una ili jambo la kwamba mke wako kusemwa semwa kwenye media au mwanamke wako, nitumie lugha ya mwanamke wako, wewe kwako unalichukuliaje?
Yeah, nilisema tena kuwa ukiona mtu unatajwa tajwa sana, ujue jina lako ulishakuwa ugali wa watu wengine, sawa? Kwa kuna namna ya kukutaja wewe ili msogeze sehemu nyingine fulani au impe kitu fulani. Kwa usiogope sana yeye kutajwa, kwa sababu atatajwa leo, atatajwa kesho, mpaka siku ile ambayo ataona ameridhisha. Yaani sasa hivi sio mtu tena kutajwa, basi watamwacha. Wapo mabinti wengi humu lakini hawatajwi. Kwa nini hatajwi? Kwa sababu sasa hivi amekuwa dili ya watu wengine. Sawa? Yeah.
Yani haikusumbui wala hauteki issue kwa sababu bwana, unajua kuna vitu yani mtu akizungumzia mwanamke wa ndoto zake huwa kidogo inaleta shida. Tunaonaga hata kwa wasanii wakubwa nini, yani mtu akizungumzia kile kitu ambacho anakipenda lazima azungumze. Wewe unatake easy why? Yani natamani hata mashabiki wanatamani kusikia labda kidogo kuna hata moyo wako
Mimi sipo hivyo.
zungumza cha ndani, huo ni uongo. Zungumza tu cha ndani. Moz Public TV wanatamani kujua kile kilichopo ndani.
Mi napenda sana mtu ambaye ananizungumzia au kumzungumzia mwanamke wangu kama ulivyosema, kwa sababu ni vizuri kumzungumzia kwa sababu amekukaa kwenye kichwa chako. Sawa? Maana kwamba umekosa watu wa kumzungumzia, unamzungumzia yeye. Mimi furaha yangu ni wewe unamzungumzia kwa sababu anakaa kwenye kichwa chako, unamfikiria kila muda. Na anayefanya umfikirie ni mimi hapa.
Okay, una mpango gani sasa naye? Tupe kasiri kidogo, maana bwana tunaliona ili penzi liko hot kiasi kwamba sisi wenyewe tulio mabachela masingo tunatikisika bwana. Huyu jamaa unawali.
Nitaoa lakini sija propose kwa hiyo kalenda, lakini nitaoa na nitamuoa. Kwa ili penzi lazima liwe hivi kwa sababu liwafanye wale ambao wanaamini mapenzi ni mabaya waingie kwenye mapenzi, ama wale ambao wameachika achika watafute watu wa kushaini shani nao kama tunavyoshine.
Moz Public TV, kama umeachika afu bado tu unazubazuba, kuna watu wako single, wako serious na maisha yao bwana. Bobo yuko serious na maisha yake na anakwambia bwana, hii hapa ni kwa ajili yako wewe ambaye umeachika na hutaki kuoa, hautaki kuolewa. Umeachika na uko single. Be ready. Kuna hii ngoma yako ambayo sasa hivi, hebu tupigie kidogo wasikie hii ngoma ambayo ina trend kidogo, uko naye sana.
Niko naye ile ni inaitwa Nice Couple.
Nice couple. Piga kidogo, shika na mic kabisa, mimi sitaki kukushikia.
Inaitwa Penzi murua alinyauki linanyeshewa na mvua.
Weka wewe.
Hey, hey. Mwezi najua, hey, navokupenda mbona baby unajua. Hey, hey, hey. Oya, I'm a still melody, my baby gana kupenda wewe. I wanna marry you because I love you. I wanna marry you baby. Ah, bakonde bange banjikele ube inos. Baende bange banjikele ube inose. Bakonde bange banjikele ube inose. Wendo misezi wangu. Aha, wendo. Hapo najibu wewe, wendo mister, wendo misezi wangu.
Aha. Aha.
Wendo. Jibu sasa.
Kama mlivyosikia bwana, na mistari imeshuka mkimsikiliza vizuri, na pia amewaambia kwamba hii kapo sio ya mchezo wala sio legelege, lazima itafika sehemu ambayo inastahili kufika. Moz Public TV, sisi ni sisi. Umejipangaje kuhusiana na nani na kutoa, ukiachana na wewe, tutegemee nini au mashabiki wako mafans wako wategemee nini zaidi?
Yeah, sasa hivi ni kutegemea video kwa sababu na track hizi mbili. Nina track ambayo inaitwa Ishimone na nina hiyo track ambayo inaitwa Nice Cup. Kwa hapa ambacho anaweza kusubiria ni kusubiria tu video za hizo ngoma. Ndio kitu ambacho naweza nikawaahidi kuwa wasubirie video. Video zitakuwa nzuri sana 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 sana.
Ni nini kinapikwa huko nyuma? Kipi kinachopikwa?
Kunapikwa vitu vingi sana. Si unajua Kirwa tunaga mambo mabovu.
Kweli hilo liko wazi.
Yeah. Yes.
Ni Moz Public TV, sisi ni sisi. Ulikuwa na mimi G Glory Gina nikiwa na Bob au Bobo.
Bobo.
Amejielezea, nadhani mmemsikia, lakini pia wale ambao mnamsema kuhusiana na vitu kadhaa mmemwelewa.
Moz Public TV, sisi ni sisi, endelea kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera niko na Boazi, lakini pia kama huja subscribe nenda mjini YouTube ka subscribe, like and comment. Pia usisahau kushare kwa wale wote uwapendao ili na wao wapate kile kiraha unachokipata wewe. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.